Mimi naitwa Meena Ally, naiwakilisha XXL ya Clouds FM. Makofi kwangu tafadhali. XXL inahusika sana na mamalkia pia, lakini kwetu sisi ni mamalkia wanaokuja young, fresh, perfect. Ukifuatilia Clouds Media utagundua kwa miaka sasa tumekuwa tukifungua dunia kuwa unachotaka kwa kila mtu. Nikisema tunakufungulia dunia, unajibu tunakufungulia dunia. Exactly. Na hiyo ndio sababu tumekuwa tukitambua michango ya mamalkia wadogo na tuna tuzo kwa ajili yao. Tunaiita Malkia Ajaye. Macho kwenye screen tafadhali. Hebu tucheki hii.
Malkia wa Nguvu 2023 Sababisha.
Tanzania nchi njema, imepambwa na mengi, lakini kubwa ni kuongozwa na Malkia wa Nguvu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jingine zuri ni uwepo wa vipepeo wenye rangi za kupendeza ambao ndoto zao ni kuwa kama Malkia Mama Samia Suluhu Hassan. Mmoja wa vipepeo hao ni Happy Itros Sanga.
Kwa jina naitwa Happy Itros, ni mwanzilishi wa Greencraft Academy. Greencraft Academy ni project ambayo inawasaidia wasichana ambao wameshindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kufiwa na wazazi au kukosa ada na vitu kama hivyo. Na lengo letu kuu la kuanzisha project hii ni kuwasaidia wasichana kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo haziharibu mazingira. Kwa mfano, kutengeneza mkaa mbadala, lakini pia kutengeneza urembo mbalimbali unaotokana na plastic.
Happy Itros Sanga aliyapitia mengi yaliyompa maumivu na makovu yenye thamani na yenye ungavu wa dira.
Sababu kuu ya kuanzisha Greencraft Academy na sasa kusaidia wasichana ambao wameshindwa kuendelea na masomo, hii ni kutokana na historia yangu mimi mwenyewe binafsi. Nilishindwa kuendelea na masomo katika chuo nilichokuwa nakisoma kutokana na kushindwa kulipa ada. Kwa kutokana na sababu hizo ilibidi niingie mtaani, nianze kuuza ndara, nianze kuuza viatu, niingie kwenye kuuza vocha. Nilifanya hivyo vitu vyote kuangalia namna ambavyo nitajisupport mimi kama mdada, na huko Dar es Salaam, kumbuka maisha ni magumu, unahitaji uvae, na sisi kama wasichana tuna mahitaji yetu kila mwezi.
Alipopata nafasi ya pili ya kurudi chuo kikuu, aliupiga kabali uoga, akaizika hofu katika makaburi ya maadui wa mafanikio.
Nilikuja kurudi chuo mwaka 2018 na ile ilikuwa ni mwezi wa 10. Na nashukuru Mungu nilipata UDSM. Nilipopata UDSM, mindset yangu ilikuwa ni moja, au akili yangu ilikuwa inaniambia kitu kimoja kwamba sasa hivi umepata nafasi ya kusoma, hakikisha unafanya kila kitu, yani usiruhusu uoga uchukue nafasi katika sehemu yoyote ambayo unataka kufanyia kazi.
Anaipeperusha bendera ya Tanzania duniani. Anazungumza na ulimwengu kupitia TED Talk na ameamua kuwainua mabinti wenzake. Ila bab kubwa ni kutambulika na kampuni kubwa ya mitindo na ya kifahari Christian Dior, almaarufu kama Dior, iliyopo Ufaransa.
So kupitia program hii ya Women at Dior nilifanikiwa project yangu Greencraft Academy ambayo mpaka sasa hivi inasapotiwa na Dior. Na jinsi ambavyo tunafanya kazi, na kama mnavyoona tunafanya a lot of Zoom calls, wanataka kujua status quo, lakini pia kuna support ya material wise ambao wanatupatia sisi kuona tumefikia wapi, lakini mwisho wa siku lazima tutoe mrejesho Ufaransa ambapo tunaambia tumefanya nini, na sometimes mwakani pia nitapata nafasi kwenda tena Ufaransa kuelezea kwamba tumefikia wapi, tumefanya nini, kwa sababu wanatamani kuendeleza hii project in long term na kuanzisha shule au taasisi iwe ni kubwa sana Tanzania na duniani kote kwa ajili ya kusaidia mabinti.
Mabibi na mabwana, Happy Itros Sanga ni malkia ajaye.
Naitwa Happy Itros, mimi ni Malkia wa Nguvu, sababisha.
Sababisha.
Malkia wa Nguvu.
Once again, na mshindi ni Happy Itros Sanga. Makofi tena kwake tafadhali. Happy, karibu kwenye stage. Karibu kwenye stage Happy Sanga.
Sijui niseme nini, na furaha sana leo jamani. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa kushukuru CLOUDSMEDIA kwa ajili ya support hii kubwa, lakini pia ningependa kushukuru wazazi wangu, ndugu jamaa na marafiki kwa kuniamini. Kikweli hii ilikuwa ni ndoto yangu kubwa, kwa sababu watu wengi wanaposhindwa kuendelea na masomo huwa wanaingia kwenye mambo mengi sana. Wengine wanajiuza mtaani, wengine wanakata tamaa kabisa, lakini nikasema ndio nimepata nafasi ya pili, basi nitendee haki na kisha kwamba sisomi tu, lakini pia nasaidia mabinti wenzangu wengine. Na siku ya leo nimesimama hapa, nimeweza kupata platform kubwa, lakini pia nimeweza kwenda nchi zingine za watu ambayo sikutegemea. Yaani ukiniangalia miaka 6 au 7 iliyopita usingeweza kujua kama leo ningeweza kusimama hata hapa mbele ya CLOUDSMEDIA Group. Kwa kweli nashukuru sana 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 sana. Hii niseme hii ni motivation kubwa sana kwetu sisi mabinti, na sijui nisemaje, nashukuru sana na nashukuru hata wenzangu ambao tulikuwa wote kwenye kinyang'anyiro na wananimotivate pia, kina Vivi, kina Lole, wote wananimotivate na ni watu ambao tunafanya vizuri wote kwa pamoja, na naamini kwa pamoja tunaweza tukafika mbali sana. Asante sana CLOUDSMEDIA Group, asanteni kwa support hii kubwa, nashukuru.
Na anayekuja kumpatia Happy tuzo, tafadhali karibu kwenye stage, kutoka Plan International, mkurugenzi wa miradi Peter Mwakabwale, pamoja na Queen kutoka The Spark ya Clouds TV, Miss Lolo. Tafadhali mnakaribishwa kwenye stage kwa ajili ya kumkabidhi tuzo Happy.
Chapa kazi kwetu, chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi kwetu, chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, tuendelee na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani inayostahili. Malkia wangu wa nguvu, tusababishe
Hongera sana. Hiyo imekuja na hundi pia kutoka Serengeti Breweries kwa ajili ya kukusapoti, kwa ajili ya wewe kuendeleza kazi zako Happy. Hongera sana sana sana.
Malkia wangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu, sababisha. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu, sababisha. Oh yeah, oh yeah. Sababisha ndo zetu kwetu, chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi kwetu, chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, tuendelee na kazi.
Malkia wa Nguvu 2023 inapewa nguvu na kusababishwa na DSTV Tanzania, Plan International, CRDB Bank, Classic Finishers, Mkeka wa Mbao, NSSF, Kilombero Sugar, Bwana Sukari, SBL, Biz Logic, The Lab Band na HSF Sausage. Malkia wa Nguvu 2023, sababisha.
Malkia wa Nguvu 2023.
Mimi naitwa Mariam Mwinyi, ni malkia wa nguvu. Mimi ni mwanzilishi na mwenyekiti ya bodi ya wadhamini wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, na ninawaambia wanawake wenzangu, wanawake wote tujitahidi, tujikite kwenye kuinua uchumi wetu, tulee watoto wetu, tutimize majukumu yetu ya nyumbani. Mimi ni malkia wa nguvu 2023, sababisha.
Malkia wa Nguvu 2023. Sababisha.